Washington, Marekani, bunge la nchi hiyo limepitisha hapo jana muswada utakaopelekea mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuwekewa vikwazo kutokana na hatua ya mahakama hiyo kuomba waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wa Israel. Hatua hiyo ambayo imewagawanya wanasiasa wa Marekani inajiri wakati vita vikiendelea katika ukanda wa Gaza. Bakari Ubena na ripoti kamili.
Muswada huo unaotoa uwezekano wa mahakama ya ICC kuwekewa vikwazo umepitishwa kwa kura 247 dhidi ya 155 za wale walioupinga. Kupitishwa kwake ni hatua ya kwanza ya bunge la Congress kuonesha kutoridhishwa kwake na hatua ya mahakama hiyo ya kimataifa kutaka waranti wa kukamatwa kwa viongozi wa Israel. Hatua hii ya bunge la Marekani imedhihirisha kwa mara ya kwanza mgawanyiko baina ya wanasiasa nchini humo kuhusu uungwaji mkono kwa Israel katika vita vyake dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Licha ya kuwa mswada huo ulitarajiwa kupitishwa katika bunge hilo la Marekani, lakini umewavutia wabunge wachache wa chama cha Democratic, jambo ambalo huenda likatatiza nafasi yake ya kupita katika baraza la Seneti. Hata ikulu ya White House inaupinga mswada huo ikisema umechupa mipaka. Wawakilishi wa vyama vya Republican na Democratic waliomo kwenye kamati inayohusika na mambo ya nje katika bunge hilo wamesema mswada huo una nafasi ndogo mno wa kuidhinishwa kuwa sheria, na wakahimiza mazungumzo zaidi na ikulu ya White House wakisema itakuwa bora kwa baraza la Congress kuungana dhidi ya mahakama hiyo ya ICC yenye makao yake mjini The Hague. Mike McCaul, mwenyekiti wa kamati hiyo ya mambo ya nje ya bunge, amesema.
The International Criminal Court has overstepped its authority and set a dangerous precedent by seeking arrest warrants for Israeli Prime Minister Netanyahu and Israel's Defense Minister Gallant alongside Hamas terrorists.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imevuka mamlaka yake na kuacha historia ya hatari kwa kuomba vibali vya kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant sambamba na magaidi wa Hamas. Ninataka kuwa muwazi, kesi dhidi ya Israel haina msingi.
And I want to be clear, the case against Israel is baseless.
Mswada huo unalenga kuwawekea vikwazo vya kiuchumi na sheria kali za maombi ya visa kwa watu binafsi, majaji na familia zao ambao watathibitika kuwa na mafungamano na ICC. Hayo yakijiri, vita vinaendelea kurindima huko Gaza ambako Israel imeendeleza mashambulizi yake leo Jumatano na kusema sasa wameanzisha rasmi operesheni katikati mwa Gaza. Wakati huo huo, timu ya wapatanishi kutoka Marekani, Misri na Qatar wanapanga kuanza tena mazungumzo yaliyokwama kuhusu makubaliano ya usitishwaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Mzozo huu ulioanza Oktoba 7 mwaka jana baada ya shambulizi la Hamas kusini mwa Israel tayari umesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 36,000, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas ambayo imeorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani na mataifa kadhaa ya Magharibi kama kundi la kigaidi.
Namdi Bakari Ubena huyo anatutoa Mashariki ya Kati. Tufululize moja kwa moja hadi India, huko ambapo matokeo ya uchaguzi yameonyesha kuwa chama cha BJP cha waziri mkuu Narendra Modi kimepoteza uungwaji mkono kwa kukosa wingi wa kura licha ya kiongozi huyo kushinda kwa mihula mitatu mfululizo. Zainab Aziz amefuatilia siasa za nchini India na sasa nampisha atueleze zaidi.
Licha ya waziri mkuu wa India Narendra Modi kushinda muhula wake wa tatu mfululizo, lakini chama chake cha BJP hakikupata wingi wa wawakilishi bungeni kama kilivyotarajia ili kukiwezesha chama hicho kuiongoza India. Sasa BJP kinahitaji kutafuta washirika kutoka vyama vingine vya kisiasa ili kuunda serikali ya mseto. Chama cha waziri mkuu Narendra Modi kimepoteza wingi wa viti bungeni kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 10 katika uchaguzi mkuu wa India. Miongoni mwa nchi zilizompongeza Narendra Modi ni China, ambayo imesema iko tayari kushirikiana na jirani yake huyo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning amesema.
莫迪总理领导的印人党及其所在的 全国民主联盟在选举中获胜，中方 对此表示祝贺。
Matokeo ya uchaguzi mkuu wa India yametangazwa. China inakipongeza chama cha BJP kinachoongozwa na Waziri Mkuu Narendra Modi pamoja na muungano wake wa kidemokrasia kwa ushindi wao.
一个 健康稳定的 中印关系 是双方共同利益，也 有利于本地 区乃至 世界的 和平与发展。
China itafanya kazi pamoja na India kwa maslahi ya kimsingi ya nchi hizo mbili.
中方 愿稳定的轨道向前发展。
Matokeo rasmi yaliyotolewa hapo jana Jumatano na tume ya uchaguzi ya India yalionyesha kwamba chama kinachotawala cha Bharatiya Janata BJP kinachoongozwa na chama cha National Democratic Alliance NDA kilipata pigo kubwa baada ya wabunge wake wengi kuangushwa, hali iliyozua mshangao na kutoamini kwa Waziri Mkuu Narendra Modi, kwa kuwa waziri huyo mkuu wa India alikuwa anaamini kwamba chama chake kitashinda kwa kishindo. Alitarajia chama chake cha NDA kingelipata viti zaidi ya 400, lakini haikuwa hivyo, na badala yake muungano wa vyama vinavyokiunga mkono chama hicho cha NDA ambavyo kwa pamoja vinaunda chama cha BJP ulishinda katika maeneo bunge 294 pekee. Chama hicho cha BJP chenyewe kimepata jumla ya viti 240 tu ikilinganishwa na viti 303 katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2019. Kwa hivyo chama cha BJP kinahitaji kuvuka kwa kuwa na viti 272 au zaidi katika bunge lenye jumla ya viti 543. Wakati huo huo, wafuasi wa chama kikuu cha upinzani cha Indian National Congress kinachoongozwa na Rahul Gandhi walionekana kuwa na furaha licha ya chama chao kushindwa katika uchaguzi huu.
Kwingineko, shirikisho la kimataifa la mashirika ya Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu limetangaza ombi la dharura la dola milioni 57 ili kuwasaidia kwa haraka watu 500,000 wakimbizi wa ndani walioko hatarini pamoja na jamii zinazowakaribisha. Mashirika hayo yameonya kuhusu kuongezeka kwa ghasia katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kwenye mpaka wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakio Mbogo na taarifa kamili.
Shirika la Msalaba Mwekundu limesema mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesababisha mgogoro mkubwa ambao huenda usitambuliwe na limeomba karibu dola milioni 60 kutoa msaada unaohitajika sana. Shirikisho la kimataifa la mashirika ya Msalaba Mwekundu na Hilali Nyekundu IFRC, mtandao mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani, umetahadharisha kuhusu kuongezeka kwa kutisha kwa vurugu katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini kwenye mpaka wa mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa zaidi ya watu 100,000 walikimbia makazi wiki iliyopita, wengi wao kutoka karibu na mji wa Kivu Kaskazini wa Nyanzale ambako takriban watu 80,000 waliishi pamoja na makumi ya maelfu ambao tayari walikuwa wamekimbia mapigano ya awali katika eneo hilo. Waasi wa M23 waliteka maeneo zaidi Alhamisi wiki iliyopita, huku mapigano yakiendelea na kuwalazimu watu wengine zaidi kuyakimbia makazi yao. Pierre Kramer, naibu mkurugenzi wa kanda ya Afrika wa IFRC, ameuita mgogoro wa kiwango kikubwa ambao haujapewa tahadhari ya kimataifa kama inavyopaswa. Akizungumza kutoka Nairobi, Kenya, amesema watu wanaishi katika hali mbaya sana wakiwa katika ukingo wa kuathirika kiakili, kimwili na kifedha. Beatrice Mitsa Tunisifu ni mkimbizi wa ndani ambaye amepata hifadhi katika majengo ya shule ambako amekuwa akiishi na mtoto wake kwa miezi kadhaa baada ya kutoroka nyumbani kutokana na mapigano. Ni mmoja kati ya wanaofaidika na msaada wa chakula unaotolewa na shirika la Msalaba Mwekundu.
Mvula kutunyeshea ni tuko nje, sasa wanafunzi wako masomo, tunatoka nje, sasa mvula inanyesha inatunyeshea nje. Kula ni kuko saa yenyewe tunapataka chakula na kuko saa yenyewe tunaikosaka. Unakula limoya kusiku na iko saa unavikosa, unashinda vile, unalala vile, kama saa yenyewe umepata njoo unakula. Maisha inatushinda njala na magonjwa.
Misaada mingi inawafikia wale walio katika kambi karibu na Goma, lakini inapungua kwa sababu ya mahitaji mengi ya watu na kukosekana kwa ufadhili wa kutosha. Shirikisho hilo linaleta pamoja zaidi ya wahisani milioni 16 duniani kote kusaidia watu walio hatarini na walioathiriwa na majanga na dharura za kiafya.